Mheshimiwa Janet ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo, ngome ya Wazalendo, hili ni zao letu la CHADEMA. Lakini pia mwenyekiti wa BAWACHA wa 2009 ambaye amezindua, ambaye ni mwanzilishi wa baraza ni Mheshimiwa Esther. Hiyo ni surprise sana kwenu, naomba mchukie hilo. Kina mama people, naomba turejee. People, wanawake, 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 appreciate. Mheshimiwa Mwenyekiti Chama Taifa Freeman Aikael Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara Tundu Antipas Lissu, Waheshimiwa viongozi wa Secretariat ya BAWACHA Taifa ikiongozwa na Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, Waheshimiwa viongozi wa kamati kuu, Waheshimiwa viongozi wa kanda, viongozi wa mikoa, wilaya, majimbo, ndugu zangu wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari, itifaki nimezingatia vyema. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa viongozi, kwa heshima na taadhima nimesimama mbele yenu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuona mwaka huu mpya, mwaka wa 2025. Hakika huu ni upendeleo mkubwa kwetu sote. Vile vile nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati kuu ya chama kwa kuweza kufanya kazi kubwa mnayoifanya usiku na mchana kuhakikisha chama hiki kinakuwa chama bora na imara zaidi nchini. Ikiwa ni chama kilichobeba ndoto za mamilioni ya Watanzania katika kufikisha maisha bora. Ni hakika sote tuliokusanyika hapa tumekuwa mashuhuda kwa muda mrefu jinsi ambavyo watu wanaendelea kujiunga na chama na kuonyesha wazi matumaini kwa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upekee kabisa pia niwashukuru wanawake wote kwa namna mnavyojitoa katika kukijenga na kukilinda chama chetu kwa uwivu mkubwa. Hakika hata wale waliokuwa sio wanachadema wanajua tunaposema jeshi kubwa, wanajua tunamaanisha nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahir shahiri, siku hii ni siku muhimu sana kwangu mimi Sharifa Suleiman. Ni siku ambayo inanikumbushia viongozi wangu wa chama mliponiita mbele ya kamati kuu na kunipa kuongoza yake. Kwa hakika haikuwa kazi rahisi hata chembe. Ni kipindi hicho ambacho bahari ilikuwa na mawimbi makali kweli kweli. Ni siku inonikumbushia kelele zilizokuwa nikizisikia kila kona ya Tanzania wakisema, kweli mmempa Sharifa mzigo huu mzito, kweli ataufikisha salama? Wapo waliokwenda mbali zaidi wakahoji Uzanzibari wangu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wamekwenda mbali zaidi wakadiriki kusema BAWACHA itafika mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri hadharani ya kwamba hakika hazikuwa nyakati rahisi hata chembe kwa upande wangu. Ni kipindi hicho tukumbuke, ndicho kipindi cha wenzetu 19 walienda kuapa Walienda kuwapa bila ya ridhaa ya viongozi. Ni kipindi ambacho mahasimu wetu pia walikuwa ni makatili kweli kweli. Ni kipindi ambacho nchi imepitia kiza kinene. Demokrasia ilikuwa katika kipimo, lakini pia nakumbuka nyakati hizo pia wewe binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengine wa chama walikuwa katika hali ngumu sana, wakihofia usalama wao. Kila mmoja kati yetu alipitia misukosuko ya namna yake. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha isiyo kifani kuona tuko imara na meli hii ya wanawake ikiwa imefika. Wanawake, ninayo furaha isiyo kifani kuona tuko imara na meli hii ya wanawake ikiwa imefika inapotakiwa kufika na ikiwa imefika salama salimini. Leo hii wanawake wenye furaha, wamoja, wenye imani zaidi na baraza hili pamoja na chama kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda utambue kuwa kazi hii nzuri ya kuvusha chombo hiki haikufanywa na mimi peke yangu Sharifa Suleiman, bali ilifanywa na viongozi wa BAWACHA waliopewa dhamana kila mmoja kati yetu katika ngazi yake ya uongozi kuhakikisha safari hii inakuwa nzuri. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Bila kuwasahau kina baba waliotuunga mkono kwa mawazo, kwa kututia moyo na kushiriki katika kazi pale tulipokuwa tunawahitaji. Hakika tuna kila sababu ya kuwashukuru sana tena sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikudokeze tu japo mimi na mtangulizi wangu, wakiniambia mtangulizi wangu alikuwa hivi, alikuwa vile, lakini nadhani sasa wana majibu ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti sana. Kila mmoja kampa karama tofauti na mwingine. Yapo aliyoyaweza mtangulizi wangu ambayo mimi Sharifa sikuyaweza, lakini yapo niliyoweza mimi mtangulizi wangu hakuyaweza. Utofauti wetu katika aina ya uongozi ndiyo leo iliyotuwezesha kila mmoja akasafiri kutoka mbali kuja kwenye mkutano huu na akatukuta tuko imara zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kufanya mengi kama baraza. Tumeweza kuandika sera ya jinsia na ujumuishi na mkakati wa utekelezaji wa sera yenyewe. Tumeweza kufanya kazi maeneo mbalimbali ya nchi, mjini na vijijini katika kazi za ujenzi wa chama. Tumeweza kuendelea kufanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, ambapo maadhimisho hayo yalikuwa yamebeba ajenda mbalimbali za chama, za kitaifa na kimataifa. Tumeweza kufanya vikao mbalimbali vya kikatiba na visivyo vya kikatiba. Endelea ndani ya chama. Natumaini mmeshuhudia wanawake wengi zaidi wakijitokeza kuwania nafasi za juu za majimbo. Bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto za hapa na pale hazikosekani. Hata sasa bado zipo. Kumekuwa na migogoro ya hapa na pale iliyoweza kutatuliwa na mengine bado inaendelea kutatuliwa ya mtu na mtu au kundi kwa kundi. Waswahili wanasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, penye wengi pana mengi pia. Tunaendelea kuhimizana katika kujengana, kustahamiliana, kutiana moyo kwa kuwa tunajenga nyumba moja. Wanawake! Mheshimiwa Mwenyekiti, pia bado tunaona haja ya kuijenga BAWACHA zaidi ili iwe kimbilio la kila mwanamke wa Kitanzania bila kujali itikadi, dini, rangi na kadhalika. Tunahitaji kupanua wigo zaidi hususan katika masuala ya kijamii, ili pale jamii ya Kitanzania hususan wanawake wanapopata changamoto zinazohusu mifumo ya kiutendaji, basi wajue BAWACHA ipo kwa ajili ya kupaza sauti au kuwasemea. Nia ni kujenga imani na kufungua milango zaidi kwa wananchi ili wajue CHADEMA sio chama cha siasa tu, bali ni taasisi ambayo ni kimbilio na sauti ya Watanzania wote. BAWACHA itaendelea kufungua milango zaidi kwa wanawake makundi yote, wakiwemo wakulima, wafugaji, wafanya biashara, wanazuoni, watumishi wa umma, watumishi wa taasisi mbalimbali, vijana na wazee zaidi, kuendelea kusimamia na kulinda haki za watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa umuhimu, nipende kuendelea kusisitiza umoja wetu, mshikamano wetu na uchapakazi kwetu sote ili kujenga, kuimarisha chama chetu kwa pamoja, kwa kuwa chama chetu ndiyo sauti ya Watanzania. Binafsi nichukue fursa hii kuwashukuru BAWACHA kwa namna mlivyoshirikiana na uongozi mzima pamoja na kamati tendaji ya BAWACHA Taifa iliyokuwa ikichapa kazi kweli kweli ili kuhakikisha BAWACHA inakuwa imara zaidi na inasonga mbele. Wanawake! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, nipende kukutaarifu wewe na umma huu ya kuwa kazi mlionipa niliifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Na insha Allah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu nyinyi wanawake, ikiwa mtaendelea kuniamini basi nitakuwa niko tayari kuendelea kuwatumikia. Nikiwa na maana kwamba mimi Sharifa Suleiman Suleiman nimetiania kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa, ili nikafanye kazi kubwa zaidi nikiwa kama mwenyekiti na sio kaimu mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi hii nipende kuwashukuru sana wanachama wenzangu na Watanzania kwa jumla, na niseme nimejiuzulu rasmi nafasi ya kaimu mwenyekiti Baraza la Wanawake Taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Ninaomba sasa tumkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti BAWACHA Mheshimiwa Mwenyekiti Chama Taifa, ili kusudi aje azungumze nanyi wakina mama wa CHADEMA. People, wanawake, wanawake. Naomba DJ tumnyanyue mwenyekiti kwa wimbo. Asanteni sana.